Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya habari ambazo zinatamba sasa katika mitandao ya kijamii ni mashtaka ambayo Harmonize amekabiliwa. Yes, msanii wa Bongo Flava Harmonize Rajabu Abduli almaarufu kama Harmonize anatakiwa kulipa benki ya CRDB fidia milioni 10 gharama za kesi na deni la mkopo wa shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 tokea au tangu 2019. Aidha, CRDB na Harmonize walikubaliana angefungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka shilingi bilioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini alikiuka makubaliano hayo. Benki ya CRDB ilifikia uamuzi huo wa kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji wa deni kutoka kwa msanii huyo, ambapo mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo lakini hakufika mahakamani. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Hayo ni mashtaka ambayo Harmonize ameweza kushtakiwa na CRDB kutokana na kushindwa kulipa deni lake ambalo aliweza kukopa pale CRDB la shilingi milioni 300, na katika makubaliano hayo hapo waliweza kutia saini kati ya Harmonize pamoja na CRDB kuwa Harmonize akaunti yake kuu katika kuhifadhi fedha na masuala yote yanayohusiana na biashara zake, basi atatumia benki ya CRDB, lakini Harmonize ameweza kukiuka. So Harmonize anatakiwa kuilipa CRDB shilingi milioni 10 na pamoja na shilingi milioni 103. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe. Chao.